Ni The Golden Voice, Kaka Jambazi on air. Kabla tu ningekuomba subscribe kwenye channel yetu, share, like and comment, follow page yetu Instagram kutoka Kaka Jambazi TV, utakometisha kinoma noma. I say, ujumbe wa kwake Maggie Bushiri umewashangaza watu wengi sana, ikiwemo mashabiki zake na watu ambao wanafuatilia mziki wake. So ameposti ujumbe mzito sana ambao mimi mwenyewe Kaka Jambazi ilibidi nijiulize mara mbili kabisa, nijiulize kwamba je, huyu hapa aliandika hivi ni Maggie Bushiri au ni nini? I say, maana ujumbe ni mzito kweli kweli. Na watu wengi sana wakihusisha kwamba labda ni familia wamemzingua, na watu wengine wakihusisha labda ni mapenzi, na wengine ni watu wengi sana wanatoa maoni yao kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ile swala la Maggie Bushiri kuandika ujumbe mzito sana. Nitakwenda kusomea ujumbe ambao umeandika Maggie Bushiri. Cha kufanya wewe ukaa mkao kula usikilize alichokiandika Maggie Bushiri. Ni noma sana. Sasa twende kazi. I'm tired of living this world by myself, broken and alone. I've failed in my life. Every decision I've been have broken me. Please God, take me away like you took my parents. I'm tired. Afu hapa akamalizia na bye. I say ujumbe mzito sana wa kwake Maggie Bushiri. Nitakwenda kusomea kwa Kiswahili kama alivyoandika hapa, alivyo translate mwenyewe. Msije mkasema oh, nimewapiga na kitu kizito. Sasa twende kazi. Nimechoka kuishi katika ulimwengu huu peke yangu, nimeshindwa katika maisha yangu. Kila uamuzi niliochukua umenivunja. Tafadhali Mungu niondoe kama ulivyowachukua wazazi wangu, nimechoka. Afu hapa akamalizia na bye. I say ni noma sana kama mnavyojua. I say ujumbe huu kwake Maggie Bushiri unazidi kuwashangaza watu wengi sana. So watu wengi wakahusisha kwamba labda Martin Classic ameshamchanganya mtoto wa watu, lakini Martin Classic mwenyewe akaja kuposti kwenye page yake ya Instagram na kuwataka mashabiki zake kwamba wasio na wasiwasi kwamba yeye na Maggie Bushiri wako sawa sawa. Nitakwenda kusomea ujumbe wa Martin Classic na mwenyewe alivyoposti kuhusiana na Maggie Bushiri. So msije mkasema oh, nimeongeza chumvi hapa. So ujumbe wa Martin Classic unasomekana hivi: Hello everyone, thank you so much for your care, worrying and love towards Maggie. I have spoken to her, she's safe and well. Please continue to pray for her as we all wish for her to get well soon. We appreciate your support and love. Thank you. So hapo ujumbe wa Martin Classic unaonyesha kwamba Maggie Bushiri kwa sasa hivi yuko sawa sawa kwa sababu wameongea naye na kila kitu kiko sawa sawa, lakini hawakuweka sababu, yeye hakuweka sababu rasmi kabisa zilizomfanya Maggie Bushiri aandike ujumbe wa namna hiyo. So watu wengi sana wana maswali mengi, kumradhi, wanajiuliza maswali mengi sana kuhusiana na hili swala la Maggie Bushiri kuandika ujumbe mrefu kama huo. Watu wengi walifikiri labda ni Martin Classic amemchanganya, lakini Martin Classic ameongea na yeye na kila kitu kiko sawa sawa. Je, wewe una mtazamo gani kuhusiana na hili swala la Maggie Bushiri kuandika kwamba anatamani kufa? Se ni noma sana, ni huruma kweli kweli. So mimi ni The Golden Voice, ningekuomba hapo kwenye sehemu ya comment section uniambie maoni yako, nitakwenda kuyasoma. So mimi ni The Golden Voice, subscribe kwenye channel yetu, share, like and comment, follow page yetu Instagram kutoka kwa Jambazi TV. Mwandishi ni Thomas Mjeda. Sina la ziada, chao chao.